25 na 125 na. Kwa hiyo moyo ukipiga, ukichukua force kubwa sana kusukuma hiyo damu, ikifika 130 40, tunasema huyu mtu ana pressure kupanda. Na hivi vile vile pia inatokea kwa genetic, sababu zake ni genetic, kwa family, ama labda mtu damu ni nzito, ama labda anakula vyakula ovyo ovyo, ama labda alikuwa na sukari. Sisi tumesema huko nyuma sukari pia inasababisha pressure. Ukisikia mtu ameshikwa na ugonjwa wa sukari na pressure, ujue sukari ndio imetangulia. Haiwezekani kushikwa na pressure kwa sukari. Kwanza kushikwa sukari, alafu pressure. Sio tumefahamiana mpaka hapo? Kwa hiyo huyu mtu anakuwa moyo wake haupigi vizuri, unakuwa upigi vizuri ule moyo. Unapiga kwa nguvu sana, kwa kwamba haifai upige vile moyo, nataka na 125. Kwa hiyo inahitajika nini? Inahitajika kusafisha nini sasa hapo? Sisema ni shida katika nini mishipa. Hapo inahitajika nini sasa? Kusafishwa mishipa, si ndio? Ili moyo upige vizuri bila kupata shida ya kupiga. Maana sisi tunatumia dawa ya miaka 10, mtu anatumia dawa ya miaka 10. Kusafisha mishipa sio miaka 10. Unapatiwa dawa sasa madaktari wa kienyeji, sawa sawa madaktari wa hayo wa hospitali, wanakupatia dawa unatumia miaka 10, 20, maisha yako yote. Wanakuambia mwenyewe pale unatumia maisha yako yote. Dawa ukitumia hizo unaenda kukojoa. Ukitumia unaenda kukojoa. Ukojoa pressure automatic inashuka, lakini haujasafisha tatizo. Tatizo liko pale pale, unaenda pressure unarudi. Unakojoa, unakojoa hivyo hivyo, unakojoa. Mwisho kabisa sasa inakuwa ile pressure inakataa kushuka kwa sababu ya hiyo kukojoa. Inapanda. Siku moja inatokea kwa sababu una miaka 10 na pressure iko pale pale haidhibitiwi. Kwa hiyo ikipanda inakuja 200 na unafanya stroke, unapoza mwili. Mtu yoyote ambaye kama alipoza mwili muulize, atakwambia nilikuwa na pressure. Sio pressure siku mbili tatu, alikuwa na pressure ya miaka. Lao kama si hivyo basi atafanywaje? Figo zitafeli. Figo zitafanyaje? Watu wengi 99% mtu aliyofeli figo ukimuuliza atakwambia alikuwa na ugonjwa wa pressure. Kwa hiyo hili nini? Ni tusafishe ile mishipa yetu na tuache kutumia dawa za kila siku, tudhibiti pressure khalas. Tukishadhibiti pressure inakuwa una haja tena kutumia madawa kila siku. Unajicontrol na chakula pia. Pia na sababu kuzungumza habari ya chakula ni muhimu sana. So wewe una pressure unakula kila kitu, alafu umeze dawa. Utaenda.